Nilikuwa naenda sokoni Mabalanga. Tumeenda, tulipofika Msente, dereva akashuka na konda, wakawa wanatengeneza tengeneza. Sasa tulivyofika pale, kumbe wenzetu tatizo lilikuwa breki. Alivyokuwa sasa anashika ile gia, ikawa sasa ni matatizo kwake, ndio gari likaseleleka mpaka huku.
Tulivyokuwa tunaenda sokoni, tulivyokuwa tumefika Msete pale, gari lilianza kuzima na kupoteza upepo. Dereva akasimama akaitengeneza. Tulivyoamka tena pale tunavyoshuka hivi, ilianza kuzima. Alivyowasha ndio hapo hapo ikapoteza upepo, ndio hapo hapo ikaanza kuenda mbio karibu na darajani pale, ndo akaidondosha.
Kusema kweli ajali ni mbaya sana. Gari ilikuwa na nini, imepakia mizigo ya wafanyabiashara kutoka Handeni mjini kwenda Kilindi hapo sehemu za Mabaranga. Ilipofika katikati ya Msente na Mafureta, ile gari yani ilifeli breki ikaanguka. Mpaka mida hii tunavyoongea kuna watu wawili wamekufa hapa hapa, wengine majeruhi kama 8 wamekimbizwa kwenye hospitali ya wilaya hapo ya Bomani hapo.
Majeruhi wanaendelea vizuri mpaka asubuhi hii, nadhani walikuwa wamebaki majeruhi wa 4, lakini kuna ambao tuliwapa rufaa ya kwenda Bombo wawili, mmoja alifariki akiwa safarini na mmoja alienda Muhimbili, amefika salama.
Niseme tu kwamba wafanyabiashara tunapokwenda kufanya biashara zetu, ni bora mizigo ikaenda na gari peke yake, na wewe ambaye ni mfanyabiashara ukapanda chombo kingine ambacho ni salama.
Kubwa zaidi ni kuendelea kuwaomba wamiliki wa vyombo vya usafiri kuhakikisha magari ambayo wanayatoa yawe yanafanyiwa service, lakini la pili ni wenyewe wanaofanya biashara kuangalia magari ambayo yana usalama zaidi badala ya kuangalia magari ambayo yanaonekana kwamba yana changamoto.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.